Ukinifanyia hivi umeniambia kwa heri na nimesimama tu nifanye hivi. Bwana pewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ajabu kuwa hapa siku ya ajabu, wakati Wachaga wako nyumbani wahesabiwe. Nami nimekuja pia nihesabiwe, sijui nitahesabiwa kwa kundi gani, Usukumani ama ni Uchagani ama ni wapi? Naomba niwekewe meza hapa. Bwana pewe sifa. Acha tu nifuje protocol kidogo ili nisikie ya kwamba niko sawa. Amen. Bwana apewe sifa. Naitwa, majina yangu yalitajwa na askofu. Naitwa Kimani David. Mimi ni Mkikuyu, na Wakikuyu na Wachaga ni kama kidogo hawapoteani sana. Nimetoka Kenya na nampenda Yesu. Sikujua askofu kwa nini niliulizwa swali pale mpakani siku nikija. Niulizwa, wewe pia ni Mchaga? Unaenda kuzaliwa pamoja na Wachaga ndugu zako? Nikamwambia hapana, mimi si Mchaga, ijapokuwa kule nina ndugu. Kumbe hii ndio sababu lazima mwezi wa 12 watu wote waje nyumbani. Nikajua hilo. Namshukuru Mungu kwa ajili tumekuwa hapa tangia Jumapili nilifika, na tukawa na vipindi viwili jana, lakini leo kidogo inatia moyo. Unajua tu ni vyema kusema ukweli, leo inatia moyo, maana kwa kweli hata kama sio nzuri sana, angalau sio kama jana. Bwana pewe sifa. Yeah. Unajua kunayo maneno askofu ameyasema na yamefanya moyo wangu uumie sana ninapoangalia sisi wale ambao tumeokoka tunatakiwa kujua umuhimu wa siku ya leo na kuiheshimu siku ya leo. Lakini wale ambao hawajaokoka tunawaita watu wa dini. Ukienda makanisani mwao leo kumeshona hivi mpaka viti vimeongezwa. Lakini ninapoangalia hapa kwetu naona bado ni kama nisiseme sana, lakini kwa yote Bwana ni mwema. Ninajua hata leo nikihubiri sana hamtanipenda, maana pamoja na vile ambavyo mmekuja siku hii hamungetaka mtu akae sana hubiri mahubiri marefu, maana ninajua mumejipanga. Wengine hata kuku zimechinjwa asubuhi ya leo zinasubiria nyumbani, hata na kama sio hivyo, hata kuna watu wameachwa nyumbani wanapika. Si kweli? Si mapochopocho yanaendelea kule kuandaliwa. Maana siku ya leo watu wanaamini ni kula na kunywa, lakini siku ya leo kando na kula na kunywa ni siku ambayo tunatakiwa kufurahia wokovu. Asingezaliwa Yesu hatungekuwa na wokovu. Na leo hii kile ambacho tunashangilia inaitwa siku ya kuzaliwa, birthday. Amen.
Amen.
Na wakati ambapo mtu anasherehekea birthday inafanyika nini dada? Wakati ambapo mtu anasherehekea birthday nini kinafanyika kwake? Wacha nikusaidia, anapewa zawadi, anatumiwa na kadi, maana ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwake. Kwa hivyo natumaini siku ya leo ama ningetumainia siku ya leo iweze kuwa ni siku ambayo pamoja na mambo makubwa yale yameandaliwa, ingekuwa ni siku nzuri sana ya kuja madhabahuni na vizawadi. Hamwezi mkasema amina, maana hamukuja nazo. Maana hamukuja nazo. Lakini Bwana ni mwema. Yeah, watoto wameongea kuhusu ujumbe wa Krismasi na wamemalizia. Na mimi nitakuwa mhubiri wa tofauti, maana siku ya leo huwa inahubiriwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini kwa kuwa watoto wamehubiri wamenisaidia, Simunisaidie tu, mniruhusu tu nihubiri kile ambacho kimo ndani yangu. Maana habari ya kuzaliwa tulihubiriwa mwaka jana na mwaka juzi, ama haikuhubiriwa? Hamukuwa na sikukuu ya Krismasi hapa? Baba haikuwepo? Haikuwepo? Imekuwepo, ni kitu kimekuwepo. Lakini kando na hiki kitu kuwepo, ni lazima tuweze kujua. Kwanza ujue kitu kimoja, Yesu mwenyewe, Yesu alitolewa kama dhabihu. Na Yesu mwenyewe kwa kutolewa kwake, kuzaliwa kwake, alipokufa akatengeneza madhabahu. Kando na haya madhabahu ambayo tunaona, Yesu mwenyewe ni madhabahu. Na sisi wale ambao tumeokoka tunatakiwa kuelewa ya kwamba pamoja na Yesu kuwa yeye ni madhabahu, na tuna yale madhabahu ambao tunaabudia kama hapa. Ni muhimu kujua ya kwamba natakiwa mimi mwenyewe nijiunganishe na madhabahu. Bwana sifiwe. Huu mhubiri si mzuri, maana hatuhubiri habari ya Krismasi kula na kunywa. Hiyo ndio nitahubiri siku ya leo, ni kwa sababu hicho ndicho kimo ndani yangu. Lakini kabla nihubiri, nilifikiria Mama Giro atashuhudia aseme nini kimefanyika kwake jana. Mama Giro, si usimame tu mwanangu. Sema tu kwa kifupi tu, maana hata leo ndivyo ninavyokuona unaruka leo. Yaani unakaa kama kabinti eh? Si ndio eti? Askofu umeonaje? Hukuona hivyo askofu? Mama Giro, naomba usimame. Tuambie, ulilala vizuri kwanza? Tuanzie hapo. Ulilala vizuri?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi najua sikuwa nimejipanga kushuhudia, lakini
Inakuwaga ghafla.
amina. Kwa kweli kuna jambo ambalo limefanyika ndani ya mwili wangu kwa siku ya jana, na nilipotoka hapa niliahidi ya kwamba nitakuja kwenye mkesha, lakini nilipofika nyumbani kwa yale mazingira ambayo nilikuwa nimejisikia tu moyoni, nikajikuta eti nimelala mpaka nakuja kuulizwa saa 5:30 wameshamaliza mkesha, unapigiwa simu unauliza mbona hujaja mkesha? Nikasema tu kwa kweli sijui imetokea nini, lakini nimejikuta nimelala tu, na kati ilikuwa ni ngumu kwangu kulala masaa matatu manne bila kushtuliwa, lakini nilala hadi nikajikuta nimekaa sawa. Joshua anacheka tu, lakini neema ya Mungu imenibeba na nimefunguliwa kwa kiasi kikubwa sana. Na nikikwambia hivyo ni ukombozi wa hapo kwa hapo. Hatutumii chumvi, tunatumia nguvu ya damu ya Yesu. Ni operation ya Roho Mtakatifu inafanyika. Unaulizwa, kwenye mishipa ya shingo unasikiaje? Na unasikia? Hebu fanya hivi. Gusa kidole chako fanya hivi. Aha, umesikia pale kwa Joshua, hata kama sasa hivi inawezekana. Kwa hiyo huo ni operation ndio unafanya kwa kutumia mikono. Bwana Yesu apewe sifa.
Yeah.
Hivyo ukitaka zaidi hata muone mchungaji Amos atakuelewesha zaidi.
Amina. Ubarikiwe sana. Nitaka ashuhudie ni kwa sababu nilimwambia atalala. Akaniangalia akashindwa nilale mimi. Lakini kwa kweli alilala mpaka hakuja kwenye mkesho. Hiyo tutaongea baadaye. Nitaka tu ashuhudie ili ujue kwamba kila kitu kinawezekana. Hao hajatendeka hapa, si hapa, hapa, hapa. Si hapa, na si hapa. Si pale, tunajua pale. Nani anajua pale chini pale? Nani ajui? Pale ukienda hivi si kuna banda hapo kubwa. Si hapo, ni hapa hapa. Ina maana ya kwamba Mungu wetu yu pamoja nasi. Okay, nataka niongee wale ambao tulikuwa nao jana. Kuna mahala tulifika na nataka tu nianzie pale. Sijui nifanyeje, maana wengine naona wengi hawakuwepo jana. Wale ambao hatukuwa pamoja, tulikuwa tunaongelelea mama moja aitwaye Hana wa Elikana, na tukaona Hana wa Elikana alikuwa ni mke ambaye alikuwa na mke pia mwenza ambaye alikuwa akiitwa Penina, na Penina alijaliwa kuzaa, lakini Hana hakuweza kuzaa. Na nikasema ya kwamba tatizo la Hana kuliko limuondoe katika uwepo wa Mungu, lilimsogesha karibu na Mungu. Yaani kila wakati Hana ungempata madhabahuni akimuomba Mungu.
Tukasikia kwamba kuna siku moja tu Hana alienda tu madhabahuni kama kawaida, lakini ikawa ya kwamba mambo yamebadilika. Ikawa ni wakati wake wa kutembelewa kukuu alipokuwa pale hekaluni akiomba. Na tukaona kwamba maombi ya Hana yale ambayo alikuwa akiomba ni ya kwamba Mungu amkumbuke. Na alipomwomba Mungu amkumbuke, kuna maneno alimwambia Mungu. Alimwambia Mungu vizuri sana, endapo Mungu utanikumbuka na unipe mtoto wa kiume, huyu mtoto nitakurudishia hekaluni mwako. Na ujue ya kwamba nimesema kwamba pale mwanzo tatizo la Hana kuliko limuondoe kwa Mungu lilimlete sana kwa Mungu. Na ikawa kwamba siku moja tu akaamka kama kawaida, maana Hana alikuwa na mazoea ya kuwa hekaluni. Akaamka tu siku moja kama vile ambavyo umekuja kwenye ibada siku ya leo, na akaenda hekaluni. Hiyo ukitaka kuiona utaona kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, maombi Hana aliyoyaomba utayaona pale, na ahadi ambazo Hana aliweka kwa Mungu utaziona pale kuanzia mstari wa kwanza kuteremka hivyo. Lakini sana sana ule mstari nilikasia jana ni ule mstari wa 21 sura ya kwanza ya Samueli. Tukaona kwamba ilikuwa ni kawaida ya familia ya Elikana kila mwaka, kama vile ambavyo unaona hapa kwenu, si mnajijua vile ambavyo kila mwaka lazima watu waje vijijini. Hivyo ndivyo ilikuwa desturi ya familia ya Elikana, kila mwaka walikwea Shilo kwenda kutoa dhabihu. Na kumbuka ya kwamba baada ya Hana kuwa hekaluni na kuomba Mungu, akatamkiwa neno na kuhani Eli, maandiko yanasema ya kwamba pale pale lile neno la Eli likafanya kazi na Hana akapata ujauzito na akaweza kujifungua mtoto wa kiume Samueli. Na wakati sasa ukafika kabla Samueli anapoendelea kunyonya, wakati wa kwenda Shilo ukafika kama kawaida. Na Elikana akamwambia mke wake, ni vema kama ilivyo desturi yetu tukwee Shilo kwenda kutoa dhabihu. Hapa tunaona Hana akimjibu mume wake, anamwambia mume wake, hapana, mume wangu, kipindi hiki sitaenda, hatutaenda pamoja Shilo, ni kwa sababu kunazo ahadi niliweka kwa Mungu mpaka huyu mtoto atakapokata ziwa, atakapoacha kunyonya. Kuanzia pale mstari wa 21 Samueli wa kwanza sura ya kwanza, akamwambia hatutakwenda pamoja mpaka wakati ambapo ataacha kunyonya huyu mtoto, huo ndio wakati nitakubali kwenda Shilo kujionyesha mbele ya Mungu. Eli akamwambia, Elikana akamwambia mke wake, basi fanya kama uonavyo. Na kwa kweli maisha yakaendelea, yakaendelea tu, yakaendelea, na wakati ukafika mtoto akakata maziwa, na pale pale Hana akakumbuka ahadi yake na Mungu. Unajua shida tuliyo nayo kubwa sana ni wakati ambapo tunaziweka ahadi mbele za Mungu, tunamwambia Mungu, endapo Mungu utanifanyia moja mbili, nitafanya moja. Mungu anakufanyia hiyo moja mbili, lakini mwishowe unasahau. Lakini Hana ndani yake aliweza kukumbuka. Na nirudi nyuma kidogo niwaambie jana nikamwambia ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anafurahishwa sana na dhabihu. Na Mungu ni Mungu wa dhabihu. Na ninashangaa ni kwa sababu utakuta wale ambao watu hawajaokoka wanaelewa pia hata miungu inadhamini sana dhabihu. Na ndio unaona hata wakati kama huu kule, si unajua kule manyumbani kule, leo watu watafanya mambo, watafanya matambiko, maana wanatolea miungu dhabihu. Lakini nashangaa ni kwa sababu wale ambao sisi ni wana wa nuru tunasahau ya kwamba Mungu wetu anadhamini sana dhabihu. Na ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 Ule mstari wa 14 pale kunalo jambo neno linasema ya kwamba Mungu kunalo jambo anasema pale. Naomba tufungue, nipate msomaji pale. Zaburi ya 50, tuangalie kwanza ule mstari wa 5. Kuna mtu amefika pale?
Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Aha.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu,
Twende pole pole. Nikusanyieni.
nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Aha. Achia hapo na usiondoke hapo. Unaona hapa kuna mwaliko. Mungu anahitaji kusanyiko, akusanyiwe waja wake waliofanya agano na yeye kwa dhabihu. Kumbukeni niliwaambia jana, tayari kuokoka kwetu already tumeingia kwenye mkataba na Mungu, lakini sasa ama tumeingia kwenye agano na Mungu, lakini ili agano liweze kuwa na nguvu linahitajika dhabihu. Na watu wengi wanaishi maisha ambayo si ya kutolea Mungu dhabihu. Na ni vyema sana mtoto wa Mungu uelewe ya kwamba siku ya leo Mungu aliyekuita, kama kuna kitu anahitaji sana kwako ni dhabihu. Kuokoka tumeokoka na haina shaka mbinguni tutaenda, lakini kunayo mambo ambayo tunatakiwa tuwe nayo, na yale mambo kile kitu kitafanya tuweze kuyapata sio wokovu peke yake, ni zile dhabihu ambazo tunatoa mbele za Mungu. Huwezi ukasema amina, maana wewe huamini dhabihu, lakini huo ni ukweli wa mambo. Jina la Bwana litukuzwe. Tukiangalia mstari wa 14, maandiko yanasemaje, Mwalimu Sharon? Ili nirudi pale.
Zaburi ya 50 mstari wa 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Tuendelee.
mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Aha.
Ukaniite siku ya mateso,
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na utanitukuza.
nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia unaona vizuri sana, kando na yale mambo mengi tunafanya, kuna kile Mungu anatazamia kutoka kwetu. Mungu anatazamia kutoka kwetu sisi ambao tuliookoka tuweze kusimama mbele zake na dhabihu za shukurani. Na maandiko yanasema ya kwamba na pamoja na hayo ni vema tumtumizie aliye juu nadhiri zetu. Maana mara nyingi wakati ambapo tunapitia katika mambo, kuna nadhiri nyingi tunaweka mbele za Mungu. Mungu, ukinikumbuka nitafanya. Wacha turudi pale sasa kwa Hana. Hana alikumbuka nadhiri alizoziweka mbele ya Mungu. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza huo mstari wa 21, soma kwa haraka mpaka pale chini ili ieleweke ninasema nini. Nitajaribu, sitawaweka sana, maana ninajua nikiongea muda mrefu nitawachoka.
Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 21.
Na hapo.
Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiangalia hapa, wakati Hana alipokuwa akiomba pale hekaluni, ama wakati alikuwa akienda hekaluni, haijaandikwa walienda na Elikana, alikuwa anaenda mwenyewe. Hata ahadi alizoziweka aliweka peke yake bila mume wake kuwepo. Lakini sasa wakati umefika, amepata mtoto, ameondolewa aibu, kile alichokifanya alikumbuka. Baada ya kumwambia mume wake hatutaenda wakati huu, na wakati sasa ukafika wa Hana kwenda mbele za Mungu pale Shilo. Hapa tena sasa, hapa ndipo anamshirikisha mume wake, anamwambia mume wangu, ninalo jambo niliweka mbele za Mungu, nina ahadi niliweka mbele za Mungu, na wakati huu unaona ni wakati ulio muhimu wangu wa kutimiza hizi nadhiri. Ulitaka twende Shilo pamoja wakati ule, lakini hatukwenda. Lakini sasa mume wangu, nakusihi tuondoke wote pamoja, twende, nisaidie twende Shilo nikatimizie Mungu wangu nadhiri. Wakati huu naona Hana akiomba mume wake na unyenyekevu, mume wake pasipo kujua kuna ahadi alizoziweka. Naona hapa Elikana akimjibu mke wake na kumwambia sawa, haina shida. Palikuwa na majibizano pale ya wao kwa wao. Basi naona hapa Hana akimwambia mume wake, sawa mume wangu, maana umekubali twende pamoja, lakini hebu nikufungulie moyo wangu. Na nilipokuwa nikimuomba Mungu, kuna mambo nilisema nitafanya. Jambo la kwanza lile nilisema, mume wangu, nilisema nitamtoa huyu mtoto kama sadaka mbele za Mungu. Na tena isitoshe mume wangu, ninataka kwenda mbele za Mungu, ninapoenda kumtoa huyu mtoto siwezi enda mikono mitupu. Naona mume wake akimuuliza unataka nini? Anamwambia hapana, nataka na ng'ombe watatu. Siendi hivyo tu, nataka ng'ombe watatu. Na sio tu sawa, pamoja na ng'ombe mume wangu nahitaji efa. Anamwambia sawa, haijatosha mume wangu, nahitaji na mafuta. Anaambiwa sawa. Anamwambia bado haijatosha, nahitaji mpaka na hefa. Anaambiwa sawa. Anamwambia sasa mume wangu, pamoja na hayo yote, kuna kitu siwezi acha, siendi bila wewe, siendi Shilo bila wewe. Wanaandamana sasa kwenda wapi Shilo? Bwana tukuzwe. Ni vema mpendwa kukumbuka kurudi Shilo. Haleluya! Ni vema kukumbuka kurudi Shilo, maana unaporudi Shilo pale mambo yanakaa sawasawa. Shilo kuna kujibiwa kwa maombi. Shilo kuna mambo yanatendeka. Ama wakati ambapo ameenda pale Shilo, anamkuta mtumishi wa Mungu Eli, anamwambia Eli kuhani, unikumbuki? Ni yule mama aliyekuwa hekaluni, yule mama ambaye ulimnenea ya kwamba amelewa mapema, huyo mama ndiye mimi. Na leo hii nimekuja nikwambie ya kwamba kulingana na neno ulilolisema, Mungu kanijibu maombi. Na leo nimekuja mbele zako kuhani nikiwa na sadaka hizi za shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema namna gani? Yanasema pale wale ng'ombe wakachinjwa, wakamwabudu Mungu mahala pale. Na sasa baada ya hayo mambo, unajua kuna mambo yanakosa kufanyika katika maisha yetu, maana hatujaweza kujua siri. Na nimekuja siku ya leo nikufichulie siri, maana ukijua siri utasaidika. Baada ya hayo mambo yote, kumbuka ya kwamba Elikana hakuwepo wakati Hana anatamkiwa maneno na kuhani ama nabii wa Mungu Eli hakuwepo. Lakini sasa kwa kuwa wamekuja pamoja na Hana amebeba siri, nataka niongee na wamama wote walio hapa siku ya leo. Laiti mungelijua uwezo mlio nao, laiti mungelijua nguvu mlizo nazo, Lakini ungelijua hata vile mnasemanga wamama ni jeshi kubwa, nyinyi ni zaidi ya jeshi kubwa. Kama tu utasimama kwa nafasi yako, ewe mama, mambo kwako yatakaa vizuri. Bwana apewe sifa. Hapa sasa Hana amebeba hizi vitu zote na mume wake hana choice, lazima angekubali. Sasa nini kitafanyika? Inaangalia wakati jamani, angalia wakati. Hata ukiona nikiongea sana, angalia nini? Angalia wakati. Tuangalie sasa sura ya pili. Sura ya pili tuone sasa baada ya haya ili tukio nini kimefanyika. Sura ya pili, nisomee ule mstari wa 18 mwalimu.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elkana na mkewe.
Enda pole pole hapo sasa. Unaona? Kitu cha kwanza, angalia hapa. Baada ya Hana kusimama hekaluni na kufanya yale mambo aliyoyafanya, hakumalizia pale. Kila mwaka walipokwea Shilo, alikuwa akimtengenezea mwanaye naivera kila mwaka. Ina maana ya kwamba usipoelewa kutunza moto wa madhabahu utakuwa na shida. Moto wa madhabahu unatakiwa ni kuokwa. Kunaitwa kuokwa. Niko sawa? Eh? Kuongeza kuni, kuchochea, si ndio hivyo? Unahitaji kuchochewa. Kwa hivyo Hana alijua hivyo. Ni kweli nilisimama mbele ya kuhani, nilifanya vile nilivyotakiwa kufanya, nilitimiza nadhiri, lakini bado nahitaji kuchochea. Na sasa kwa maandiko yanasema ya kwamba, kumbuka ya kwamba sasa hapa maandiko yanasema naye kuhani Eli akafanya nini? Soma mwalimu.
Naye Eli akambariki Elkana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao
Akasema, Bwana na akupe
kwa mwanamke
kwa mwanamke mwingine yupi?
huyu.
Aliyekuwa nini? Aliyekuwa nini? Aliyekuwa tasa. Na sasa ameshaleta kile ambacho alipewa, amekilete. Sasa Mungu neno likaingia ndani ya kuhani na akamnenea sasa. Sasa sio sasa Hana ananenewa, ni mume wake, kwa sababu ya matendo aliyofanya mke wa Elikana. Sasa ni Elikana sasa ananenewa, anaambiwa sasa Bwana na akubariki na akupe uzao. Uone ya kwamba mama, unaweza ukabadilisha mambo, unaweza ukabadilisha mambo mama, kama utakaa kwa nafasi yako vizuri, unaweza ukabadilisha mambo. Tuendelee mwalimu, niko tu karibu kumalizia, usijali.
Akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao.
Kisha wakaenda nyumbani kwao.
Naye Bwana akamwangalia Hana.
Naye Bwana akamwangalia Hana. Mwambie mtu utaangaliwa. Mwambie, ongea na jirani, mwambie utaangaliwa. Unajua mara ya kwanza Hana aliangaliwa, na alipoangaliwa akapewa Samueli. Alipopewa Samueli, walipoona mama mzee nyanya pale, bibi amebeba ujauzito, wakasema ni bahati tu, ni bahati tu, ni Hakuzaa. Sijui kalienda kwa mganga gani, ana ujauzito. Hawakujua ana ahadi na Mungu. Lakini maandiko yanasema namna gani? Mungu akamwangalia Hana mara ya pili. Soma, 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 maliza hapo mwalimu.
Naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili.
Akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Jina Bwana litukuzwe. Huu ni ujumbe ambao naweza nikahubiri muda mrefu, ni vile muda haupo. Lakini unapoelewa jinsi Mungu anavyofanya kazi na utembee na vile Mungu anavyotaka na uweze kujiunganisha na madhabahu, kuna mambo yanabadilika. Hapa sasa Elikana amelelewa kupitia matendo mke wake aliyoyatenda kwa kuhani, na kwa sababu hiyo aliponenewa hayo mambo, waliporudi nyumbani ikawa tu ni vile tu kama kawaida, lakini pakaweza kuwa na mavuno. Mavuno yaliyopatikana ni ya kwamba Mungu alimbariki Hana na wana watoto wengine, watoto watatu wa kiume na wawili wa kike. Ina maana unapoelewa jinsi Mungu anavyofanya kazi hautang'ang'ana. Ila tu nikwambie kitu kimoja, uwe mwangalifu sana unapoziweka nadhiri zako mbele za Mungu, uwe mtu ambaye si mnyonge wa kuzitimiza zile nadhiri. Maana maandiko yanasema vizuri sana. Ukiangalia unaweza ukaenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23. Inasema vizuri sana. Ukiangalia pale mstari wa 21. Unapoweka nadhiri mbele za Mungu, hataacha kuidai kutoka kwako, na itakuwa ni dhambi. Kwa hivyo ni vema uangalie. Na dhambi ina maana ya kwamba unaweza usione uharibifu ule ambao unafanyika, lakini wakati ambapo umepiga magoti mbele ya Mungu na unamuomba Mungu na unamwambia Mungu, Mungu utakaponitendea haya nitafanya moja mbili. Unapokosa kufanya vile ambavyo uliahidi mbele za Mungu, naongea habari ya mambo zile nadhiri za siri. Unajua kuna hizi nadhiri zingine za wazi. Nadhiri za wazi ni hizi mtu anasema nitanunua kitu fulani, hiyo ni ya wazi. Kunazo za siri, zile ambazo wewe mwenyewe unasema na moyo wako, endapo Mungu atanifanyia hii, nitafanya hii. Kama vile Hana alivyoomba, hakuweka hadharani, ilikuwa ni nadhiri ya siri, lakini aliweza kuitunza na kufanya. Niseme hivi, ni vema umuombe Mungu akusaidie kutimiza kila ahadi, ili Mungu akuangalie, akutazame mara ya pili. Jina Bwana litukuzwe. Na Bwana anaweza akakuangalia mara ngapi? Ya pili. Na ukiangaliwa na Mungu mara ya pili, maana umeshatenda kile ambacho ulimwengu utatenda, anakupa tena wingi, unakuwa na utele. Maana hivyo ndivyo Mungu alivyo. Sijisikii kuendelea sana, nashawishika ndani ya moyo wangu leo ni siku ya kwenda ya mapochopocho, na sitaki nikwaze watu. Huu mhubiri wa Kenya anahubiri, ina maana ajui hapa si kama kwao huku sikukuu za Krismasi tunataka ajui nitengeneza kachumbari asubuhi, si ile kachumbari itakuwa chachu, si amalize haraka haraka kwenda kushuhudia mapochopocho. Ama naona mwinjilisti, si ndio? Si niko sawa? Kwa hivyo unajua mimi najua mapochopocho. Na kwanza nani amesema? Ni askofu amesema watu waitwe sikukuu. Shama, unajua mimi hapa sina mtu wa kunialika kwenye sikukuu, sijui nitadoea kwako. Bwana pewe sifa. Huyu namjua, ndio namchezea sana, tunafahamiana miaka mingi. Amen. Sasa naomba usimame.
Niweze kumshukuru Mungu, niilishe hicho kipindi. Huo sio ujumbe wa kuhubiri tu, hizo dakika nimehubiri, ni kuguzaguza tu, nimeguzaguza. Wacha nimshukuru Mungu. Baba wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu nalibariki na kulishukuru jina lako, maana ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya upendo mkuu ulitupenda nao mpaka ukamtoa Yesu tunayeshangilia kuzaliwa kwake. Na hatimaye baada ya kuzaliwa huyu huyu Yesu kafa msalabani ili kutuokoa. Tunayo furaha ni kwa sababu sisi tuko vile tulivyo kwa ajili ya zawadi hii uliyotuzawadia ya mpendwa Yesu Kristo. Na kuomba hata tunapoondoka siku hii kwenye ibada hii, tusaidie kutunza kumbukumbu na kujua ni nini unachokitaka kwetu. Tusishangilie tu kama wa ulimwengu, tushangilie tukijua ya kwamba inatupasa kufurahia na kushangilia wokovu na tumaini ambalo tumelipata kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi, ninaomba, amen. Nimkaribishe aliye